Nikashtuka sana, nikabaki nimeshika ile simu mkononi nikiwa sijui cha kufanya. Nikasikia kishindo kikubwa mlangoni. Nikamwambia mke wangu, huyu mtu amefanya mambo yote, lakini hili la kumtukana rais ni baya sana, nimekwisha. Nikasikia kishindo kingine mlangoni, kisha nikasikia sauti ikitokea kwenye kispika kidogo ikisema, fungua, fungua mlango. Mke wangu akawa ananiangalia huku analia. Nikamwambia hakuna jinsi, acha tupambane nalo. Basi nikamkumbatia mke wangu, nikamwambia litaisha tu hili, usijali. Kisha nikapiga hatua nikawa namuelekea, mlango mkubwa wa nyumbani kwangu ili kuufungua kama amri ilivyotaka kutoka kwa walio nje. Nikausogelea mlango nikaufungua. Nilipofungua tu nikapigwa kikumbo kizito sana. Nikajikuta nimeanguka chini, nikakanyagwa shingoni, nikaminywa vizuri, nikafungwa pingu mikononi, kisha nikavalishwa kitambaa cheusi usoni. Nikawa namsikia mke wangu akilia kwa uchungu huku akisema, sio yeye, kuna mtu anafanya haya, sio yeye, mtamuumiza na kumuonea bure tu. Mwambieni Mheshimiwa Rais kuwa sio yeye aliyemtukana. Basi nikainuliwa juu juu, nikaburuzwa, nikatolewa nje bila mke wangu kusikilizwa. Nikapelekwa kwenye gari, nikaingizwa. Nikawa nasikia sauti ikisema, dada, sogea, utaumia, sogea hapa. Kisha nikasikia sauti ya mke wangu akilia kwa uchungu. Halafu nikasikia mlango wa gari ukifungwa, gari niliyopandishwa ikaondolewa. Baada ya pale nikawa nahisi kuwa gari ipo kwenye mwendo mkubwa sana. Gari ikaenda kwa umbali mrefu kidogo, kisha ikapaki, milango ikafunguliwa, nikashushwa, nikawa natembezwa, nikahisi kuingizwa kwenye kordo, kisha nikapandishwa ngazi. Halafu ukafunguliwa mlango, nikaingizwa ndani ya chumba ambacho mlango wake ulifunguliwa. Nilipoingizwa nikavuliwa kile kitambaa walichonivika usoni. Halafu aliyenivua kitambaa akatoka, akaufunga mlango wa kile chumba. Mimi nikawa nimefungiwa ndani ya kile chumba nikiwa peke yangu. Nikawa naangalia ndani ya kile chumba kujaribu kuona ni wapi pale waliponipeleka, lakini kilikuwa ni chumba ambacho kina mlango tu na kidirisha kidogo sana ambacho kilikuwa juu sana. Isingekuwa rahisi kwangu kwa mazingira yale kuweza kupanda kuchungulia ili kuona nje. Basi nikawa nimesimama tu nimeegemea ukuta, kwa kuwa mikono yangu bado ilikuwa imefungwa na pingu kwa nyuma. Kusimama kwangu ilikuwa ndiyo nafuu zaidi kuliko kukaa. Basi nikawa nipo mule ndani najiuliza ni matusi gani hayo ambayo jamaa atakuwa alimtukana rais. Lakini nikawa najiuliza ni maamuzi gani yatachukuliwa dhidi yangu baada ya yule jamaa kufanya tukio hilo la kumtukana rais. Nikajiuliza nitajiteteaje, lakini nikajiuliza watanielewa kweli hata nikijitetea kwamba sio mimi niliyefanya hivyo, ni mtu mwenye muonekano kama wangu. Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Basi nikawa nimekaa tu ndani ya kile chumba nikisubiri, lakini zikapita dakika, yakapita masaa nikiwa ndani ya kile chumba mpaka ukafika usiku. Nilikuwa nimechoka sana, mikono yote ilikuwa inaniuma kwa jinsi ilivyokuwa imefungwa pingu kwa nyuma. Nikajiuliza nifanye nini. Basi nikaamua kujilaza sakafuni angalau mwili uweze kupata nafuu. Lakini wapi, nikaanza kujisikia hovyo, nikaanza kujisikia kama mwili unaishiwa nguvu. Sikula wala kunywa chochote tangu nilivyochukuliwa nyumbani kwangu asubuhi ya siku ile. Basi nikawa naugulia maumivu yote yale, huku nikijiuliza huyu mtu ni nani, huyu ni nani na kwa nini anafanya haya anayoyafanya. Nikajiuliza sana, nikajiambia nikimpata kwa haya aliyonifanyia atanitambua. Wakati najiambia vile, mlango ukafunguliwa, akaingia jamaa mweusi akiwa amevaa tracksuit za rangi ya bendera ya nchi yetu. Alipofungua mlango akaingia moja kwa moja, akaja akanisogelea karibu yangu, akaacha mlango wazi. Baada ya sekunde kadhaa akaingia rais wa nchi. Nikashtuka sana kumuona mheshimiwa. Sikutegemea kama angeingia mule ndani ya kile chumba kwa muda ule. Alipoingia akanisogelea karibu kabisa, akaniangalia machoni, kisha akasema, halafu bado kijana mdogo kabisa. Mimi kwa woga nikajikuta nimemwambia mheshimiwa shikamoo. Mheshimiwa hakujibu chochote, akawa amekaa kimya ananitazama tu.
Akanitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, kumbe unajua kama ni wajibu wako kuniheshimu na kuheshimu wakubwa. Sasa kwa nini umenitukana kiasi kile? Mimi nikawa nipo kimya, nikajiuliza nimueleze ukweli. Nikajijibu kwa hapa nilipo sina kingine zaidi ya hicho. Mheshimiwa akaniambia, hivi wewe unanijua mimi nje ya urais wangu? Nikamjibu hapana, sikujui mheshimiwa. Mheshimiwa akaniambia, kwa matusi ulionitukana, mtoto wangu wa kike mwenye umri kama wako hakuweza kuvumilia kuangalia ile video hata kwa sekunde 3. Lakini mimi mwenyewe niliiangalia mpaka mwisho. Nilipomaliza kuitazama nikajiambia, kwa vyovyote huyu kijana atakuwa ananijua vizuri sana, au kama sio yeye anayenijua basi aliyemtuma anitukane ananijua vizuri sana. Sasa mimi nakuuliza, unanijua? Nikamwambia hapana, sikujui mzee wangu. Akaniuliza, sasa kwa nini umenitukana kiasi kile? Nikamwambia sio mimi. Mheshimiwa Rais akacheka akasema, kijana, mimi ni mtu mzuri sana na muungwana sana kama utanipa heshima yangu, lakini ni nyoka mwenye sumu kali kabisa isiyo na tiba kama utajitoa ufahamu kama unavyofanya. Nikamwambia mzee wangu, ninachokueleza ndio ukweli wa Mungu na Mwenyezi Mungu ni shahidi yangu. Yule aliyefanya vile sio mimi, yule ni mtu mwingine kabisa. Mheshimiwa Rais akaniuliza, mpo mapacha? Nikamwambia hapana, hatupo mapacha. Mheshimiwa akasema, naona sasa kama unataka kunipotezea muda. Nikamwambia mheshimiwa, najua ni ngumu sana kuamini, lakini ninachokueleza ndio ukweli. Na huyu mtu hajafanya tukio hili tu, amefanya matukio mengi sana ya hovyo ofisini kwangu, nyumbani kwangu, lakini nyumbani kwetu pia. Cha ajabu zaidi, amefanya matukio ya hovyo mpaka ukweni kwangu, na mwisho naona ndiyo amefanya alichokifanya. Huyu mtu amefanya tendo la ndoa na mke wangu bila mke wangu kujua kama sio mimi mumewe, lakini amemtongoza dada wa mke wangu, yani shemeji yangu. Amemtongoza bosi wangu kazini, amemtongoza mchumba wa rafiki yangu kipenzi, na kibaya zaidi, wote hao ametembea nao, amefanya nao tendo la ndoa, na ameyafanya yote hayo akiwa kwenye muonekano wangu. Lakini pia ameenda ukweni kwangu, yani nyumbani kwa kina mke wangu, akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Haikutosha, akaenda mtaani kwetu nilipozaliwa na kukulia, napo akawa anatembea mtaani akiwa uchi wa mnyama. Mheshimiwa, kwa matukio aliyoyafanya huyu jamaa yamenifanya nikakosa kabisa hamu ya kuishi. Mwanzo nilipogundua kuwa kuna uwepo wa huyu mtu na amefanya matukio yote hayo, ili kudhibiti asiendelee kufanya matukio mabaya zaidi, nikaamua kuwajulisha watu wangu wote wa karibu juu ya uwepo wa huyu mtu mwenye muonekano kama wangu kwa 100% anayefanya haya matukio. Niliwajulisha ili watu wachukue tahadhari, lakini pia ili kuomba ushirikiano wao atakapotokea wawasiliane na mimi kwa njia ya simu. Kwanza kuthibitisha kama ni mimi au ni huyo mtu, sababu hauwezi kutofautisha kati yangu na yeye. Lakini pili, iwe ni mtego wa kumkamata. Wakishathibitisha kuwa sio mimi, ni yeye, basi nitakapopokea simu watanijulisha kuwa niende mara moja huko alipoonekana. Baada ya kufanya hivyo na kwenda kanisani kwenye maombi, akatulia, yani akatulia kabisa. Nikakaa karibu wiki moja na siku kama mbili hivi bila kusikia tukio lolote kutoka kwake. Sasa leo asubuhi nilikuwa naamka kwa ajili ya kwenda kazini, ndio nikashangaa kukuta missed calls zaidi ya 70 kwenye simu yangu. Nikashtuka sana. Ghafla nikasikia mlango wangu unagongwa, ndio nikashtuka zaidi baada ya kuchungulia nje ya nyumba yangu na kuona gari za polisi zikiwa zimepaki nje kwangu. Nikapigiwa simu na rafiki yangu wa karibu, ndio akanieleza kuwa huyo mtu amejirekodi akikutukana matusi makubwa sana. Mheshimiwa, na hapa kwa Mungu Mwenyezi kuwa yule mtu sio mimi. Mheshimiwa Rais akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akageuza uso wake na kumwangalia yule jamaa aliyevaa tracksuit za rangi ya bendera ya nchi yetu. Wakaangaliana bila kuongea chochote. Mheshimiwa akaniambia, sikia, umesema hauna pacha. Sasa huyu mtu unayemsema, kama unachosema kitakuwa ni kweli, huyu ni nani? Sababu kwa akili ya kawaida haiwezekani kuwe na mtu aliyefanana na wewe kwa kiwango kile. Hapana, ninachokiona hapa unajaribu kuniongopea. Nikamwambia mheshimiwa, wewe ni rais wa nchi hii. Vyombo vyote vyenye mamlaka ya kuchunguza, kufuatilia na kuhukumu vipo chini yako. Uwepo wa huyu mtu hata mimi nimeuchoka, unanikwaza sana. Nikuombe, tuma vyombo vyako vikachunguze, japo hata kwa kuwahoji hawa watu niliyokutajia hawa, familia yangu, ukweni kwangu, lakini hata kazini kwangu. Wanaweza wakawa mashahidi wazuri sana wa uwepo wa huyu mtu, lakini pia hata mchungaji wa kanisa ninalosali, sababu tumeenda mara kadhaa pale kanisani kwa ajili ya maombi. Mheshimiwa akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, najaribu sana kujitahidi ni kuamini unachozungumza, lakini kiuhalisia siwezi kukuamini, siwezi kabisa. Kwanza, kuhusu kutumia vyombo vyangu vya ulinzi na uchunguzi ni ngumu sana. Siwezi kutumia vyombo vya nchi kuchunguza jambo ambalo halina maslahi na taifa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakupa fursa ya wewe mwenyewe kufanya unavyoweza, unithibitishie kuwa yule sio wewe, na nitakupa siku 3 tu. Ukishindwa kufanya hivyo, nitafanya kile kile nilichokusudia kukifanya baada tu ya kuiona ile video ukinitukana. Mheshimiwa akaniambia, nitakuachia huru kwa hizo siku 3. Tutakuwa tukikufuatilia kila hatua yako, hutoweza kukimbia. Maelezo yako kwa mbali yananishawishi kuamini, lakini ni ngumu kuamini bila kuthibitishiwa. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kufanya kazi ya kuthibitisha. Wewe uliyenieleza kuwa yule sio wewe, nithibitishie kuwa kweli yule sio wewe. Mheshimiwa akasema, nadhani umenisikia. Kisha akapiga hatua akafungua mlango wa kile chumba kutaka kutoka. Alipofungua mlango akageuza shingo yake kuniangalia, akaniambia, kwa yale matusi ulionitukana nilipanga kukunyonga. Kwa hiyo kumbuka, ukishindwa kunithibitishia nitakunyonga kama nilivyopanga. Baada ya rais kusema maneno yale, akapiga hatua akaondoka. Yule jamaa aliyekuwa amevaa tracksuit naye akapiga hatua akafungua mlango wa kile chumba akaondoka. Alipotoka akanifungia ndani ya kile chumba. Mimi nikakaa chini sakafuni, nikajiuliza nitafanyaje? Nitafanyaje mimi ili niweze kuthibitisha kuwa yule mtu sio mimi? Nikafikiria sana bila kupata jibu. Nikajiambia namna pekee ya kuweza kuthibitisha kuwa yule mtu sio mimi ni kwa kumkamata. Nikajiuliza kama kwa kipindi chote hicho alichokuwa akifanya matukio nilishindwa kumkamata na kujua ni nani, sasa nitaweza kujua ndani ya hizi siku 3? Nikajijibu, nikajiambia ni ngumu. Moyoni nikaanza kupata hofu, nikaanza kukuona kabisa kushindwa kwangu kumthibitishia rais kuwa yule mtu sio mimi. Nikajiambia huyu mtu ananitaka nini mimi? Kama kuna anachotaka si angekuja kwangu mwenyewe akaniface, akanieleza hicho anachotaka. Nikajiuliza sijui nitafanya nini. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Kufunguliwa wakaingia askari polisi wanne. Walipoingia mmoja akanifunika kitambaa usoni, kisha wakaniinua, wakanitoa ndani ya kile chumba. Nikahisi tukipiga hatua kushuka ngazi, kisha tukatembea hatua kadhaa, wakasimama. Nikasikia ukifunguliwa mlango wa gari, nikaingizwa ndani ya gari. Gari ikaondolewa. Nikahisi gari ikiendeshwa kwa kasi sana, ikaendeshwa kwa muda mrefu kidogo, kisha nikahisi mwendo ukipungua, ukapungua mpaka gari ikasimama. Ukafunguliwa mlango, nikavuliwa kile kitambaa nilichofunikwa usoni. Kuangalia nikaona nipo nje ya nyumba yangu. Nikafunguliwa pingu nilizokuwa nimefungwa mikononi. Halafu wale askari wakaniambia shuka, nikashuka. Wao wakaondoa gari. Mimi nikapiga hatua nikaelekea ndani kwangu. Nikausogelea mlango wa kuingia ndani, nikagonga, mlango ukafunguliwa, nikaingia ndani kwangu. Kuingia nikakuta kuna watu wengi kidogo pale sebuleni kwangu. Alikuwepo dada yangu mkubwa, mama yangu, wakwe zangu wote wawili na rafiki yangu Fredi.
Wote walikuwa pale nyumbani kwangu, walikuwa wakijaribu kumfariji mke wangu na kushauriana ni nini kifanyike baada ya kukamatwa kwangu. Waliponiona wote wakashtuka. Mke wangu akasimama, mama yangu akaniuliza imekuwaje huko. Nikaketi kwenye kiti, nikawa nasugua sugua mikono yangu kwenye viganja kuweka sawa maeneo niliyokuwa nimefungwa pingu, sababu nilikuwa nikihisi ganzi maeneo yale. Fredi akaniuliza vipi, imekuwaje? Basi ikabidi niwaeleze ilivyokuwa. Nikawaelezea mazungumzo yangu yote niliyozungumza na Mheshimiwa Rais na kazi kubwa aliyonipa ya kuthibitisha ndani ya siku 3 kuwa yule mtu aliyemtukana sio mimi, vinginevyo ataniadhibu kwa kuwa ataamini niliyomtukana ni mimi. Baba mkwe wangu akauliza, sasa utafanyaje kumthibitishia rais kuwa yule aliyetukana sio wewe? Nikabaki kimya kwa sekunde. Mama yangu akauliza swali lile lile alilouliza mkwe wangu. Nikawaambia, jamani, mpaka sasa hata sijui nini cha kufanya, kwa sababu njia pekee ya kumthibitishia rais ninayoiona ni ngumu sana. Mke wangu kwa shauku akauliza njia gani? Nikamwambia kumkamata huyu mtu ili rais atuone tukiwa wote wawili. Lakini sasa tunamkamataje kama tumejaribu kwa kipindi chote hicho bila mafanikio? Ndani ya hizi siku 3 tutaweza? Fredi akasema kumkamata hapana, ni ngumu, sote ni mashahidi, tumejaribu mara kadhaa lakini imeshindikana, mpaka ikafikia hatua ya kufanya hiki alichofanya. Watu wote mule ndani tukakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akitafakari kivyake. Kisha mama mkwe wangu akauliza, hivi baba, umeiona video ya yule mtu akimtukana rais? Nikasema sijaiona, halafu hebu naomba niione. Fredi akanipa simu yake huku akiniambia hii hapa. Mama yangu akasema nenda kaisikilize pembeni huko, huyo mtu ametukana matusi makubwa sana. Basi mimi na Fredi tukapiga hatua tukaelekea pembeni kwenda kuitazama ile video. Nikasogeza simu karibu na uso wangu, nikaplay ile video, nikaangalia ile video mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli yule jamaa anafanana na mimi kila kitu, na nguo aliyokuwa amevaa ndio nguo niliyokuwa nimevaa siku ile aliyosambaza ile clip. Yule jamaa alimtukana sana rais, alimtukana mno, alimtukania sana mama yake, akamkashifu, akadai kuwa rais ni shoga, akasema anavyo vithibitisho vya kuthibitisha hivyo, akasema hata mkewe anaishi naye basi tu kimaigizo sababu ya wadhifa wake. Akamtukana mno rais. Yaani kwenye ile video alimaliza matusi yote kwa mheshimiwa rais. Mpaka mimi mwenyewe baada ya kusikia yale matusi nikapata woga. Basi nikairudia ile video mara tatu tatu. Wakati naiangalia nikashtuka kuona kitu kwenye ile video. Nikaiplay tena kwa mara nyingine, kisha nikazoom ili kuangalia vizuri nilichokiona. Kuangalia nikagundua kwenye masikio ya yule mtu yalikuwa yakionekana masikio yake yote mawili yametobolewa sehemu za kuvalia hereni. Nikaanza kuruka, nikarukaruka kushangilia. Fredi akaniuliza vipi? Nikamwambia nimepata namna ya kumthibitishia rais kuwa huyu aliyemtukana sio mimi, huyu ni mtu mwingine kabisa. Fredi kwa shauku akauliza unamthibitishiaje? Nikamwambia angalia kwenye masikio ya huyu jamaa, huyu ametoboa masikio yake yote mawili, mimi masikio yangu sijatoboa. Fredi akaiangalia ile video kwa makini mara mbili mbili, akazoom, akagundua kuwa kweli masikio ya yule jamaa yametobolewa. Akaniambia huu ni ushahidi tosha kuwa huyu jamaa sio wewe. Basi mimi na Fredi tukarudi ndani walipokuwa wamekaa kina mama na wakwe zangu. Tulirudi tukiwa na furaha sana. Nikawaeleza watu wote kuhusu masikio ya yule mtu kutobolewa. Watu wote walipoiangalia ile video kwa ukaribu na kuzoom, wakajiridhisha kuwa ni kweli masikio yake yote mawili yalikuwa yametobolewa. Tukakubaliana kwa pamoja kuwa hicho ndicho kitakachokuwa kithibitisho tosha kwa mheshimiwa rais kuwa yule jamaa aliyerekodi video ya kumtukana sio mimi, ni mtu mwingine. Tukakubaliana kuwa pamoja na kupeleka kile kithibitisho kwa mheshimiwa rais, kuna haja ya kumtafuta huyo mtu ili kumjua ni nani na kwa nini anafanya anachokifanya. Dada yangu na Fredi wakaniambia kwa jinsi video ya kutukanwa kwa rais ilivyoenea nchi nzima, Watu waliokuwa na taarifa za uwepo wa huyu mtu wameibua mjadala mkubwa sana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa yule aliyejirekodi akimtukana rais ni mtu mwenye muonekano unaofanana na jamaa anayeitwa Baraka ambaye amekamatwa na anatuhumiwa kuwa yeye ndiye kamtukana rais, lakini siyo yeye, ni mtu mwenye muonekano kama yeye kwa 100%. Na cha ajabu, hawa watu wawili sio mapacha, na huyo mtu mpaka sasa hajajulikana ni nani, lakini ameshafanya matukio mengi kwa muonekano wa Baraka. Dada yangu akaniambia hili limekuwa ni gumzo kubwa sana kwenye mitandao na vyombo vya habari, watu wakijadili linawezekaje jambo hili kutokea. Baada ya maneno yale ya dada yangu, nikajiambia kwa hizi taarifa, kwa vyovyote huyu jamaa hatoendelea kufanya matukio, sababu watu wote wanajua uwepo wake. Popote atakapoonekana watu watataka kuthibitisha kuwa ni huyo mtu au ni mimi. Basi na mimi nikaingia kwenye mitandao ya kijamii, nikarekodi video ya kutoa maelekezo kuwa mimi ndiyo Baraka, huyo aliyefanya matukio sio mimi, ni mtu mwingine kabisa ambaye mpaka sasa sijui ni nani, lakini niwaombe mnisaidie ili tumpate na tujue ni nani. Shauku kubwa mlionayo ya kutaka kujua ni nani, mimi pia ninayo mara mbili yenu. Niwaombe ili kunisaidia kumpata. Utakapoona mtu mwenye muonekano huu, naomba nipigie simu kwa namba hizi. Nikataja namba zangu za simu, kisha nikawaambia utakapopiga simu ikiita, subiri mpaka ipokelewe. Nitakapopokea hakikisha unayemuona ndiye aliyopokea simu. Kama sio, nitakapopokea nijulishe ulipo na unapomuona huyo mtu. Basi nikapost ile video yangu kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Video yangu ikatembea sana mitandaoni, ikatembea mno. Kukawa na hashtag maarufu iliyotambulika kama nani. Ikatembea sana ile hashtag. Lile jambo la kuwa na mtu kama mimi mwenye muonekano wangu kwa 100% likawa maarufu sana nchi nzima, huku hashtag ikiendelea kuwa ni nani. Basi nikawa nasubiri siku tatu alizonipa mheshimiwa zifike, nifatwe ili niende nikamthibitishie kuwa yule mtu sio mimi. Sikuwa na shaka, sababu nilikuwa najua kithibitisho ninacho. Basi moja kati ya vituo vya redio vikanialika kwenda kulizungumzia swala la uwepo wa mtu kama mimi ambaye hajulikani ni nani na amefanya matukio aliyoyafanya kwa kutumia muonekano wangu. Nikaongea sana kwenye interview yangu na kile kituo cha redio, nikaelezea kila kitu. Interview yangu ikatrend sana, ikatrend mno. Jioni ya ile siku niliyofanya interview, yule mtu naye akatoa video, akajirikodi, akajifanya yeye ndiyo mimi. Akawa analalamika kuwa aliyeenda kwenye interview na kituo cha redio sio Baraka, bali ndiyo huyo mtu, halafu yeye ndiyo Baraka. Akasema, tafadhali naomba msisikilize hiyo interview, nitafanya interview ya kweli mimi kama Baraka. Ile video ikaanza kutrend pia, ikatrend sana, ikatrend vile vile kama ilivyotrend ile interview yangu na kituo cha redio. Yule jamaa akaanza kuchanganya watu, watu kwenye mitandao wakawa hawaelewi. Yule jamaa akawa anarekodi video tu kwenye mitandao, akajibu video zangu zote nilizorekodi kwa kusema kuwa mimi ndiyo yeye na yeye ndiyo mimi. Swala lile likachanganya sana watu, ikawa haijulikani nani ni Baraka na nani ni yule mtu. Basi hashtag ikazidi kupata umaarufu. Asubuhi ya siku ya tatu, nikiwa nimetoka kuoga ili nitoke, nikasikia mlango nyumbani kwangu unagongwa. Mke wangu akaenda kufungua. Baada ya muda akanifuata chumbani, akaniambia, malizia kuvaa, umefuata na wale polisi. Nikamwambia mke wangu sawa. Basi nikajiandaa bila wasiwasi wowote. Nilipomaliza nikatoka. Kutoka kweli ni wale polisi walikuwa wamenifuata. Wakanifunika kitambaa cheusi usoni, wakanifunga pingu mikononi, wakanichukua wakaniingiza kwenye gari. Gari ikaondoka. Moja kwa moja nikajua wananipeleka kule kule kwa Mheshimiwa Rais. Sikuwa na hofu. Basi gari ikaenda kwa umbali mrefu kidogo, kisha nikahisi imepunguza mwendo, ikapunguza mwendo mpaka ikasimama kabisa.
Mlango ukafunguliwa, nikashushwa kwenye gari, nikawa naburuzwa kama mwanzo. Nikahisi kuingizwa ndani, tukatembea kidogo, nikahisi kupandishwa ngazi. Ndiyo nikathibitisha kuwa napelekwa kule kule kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu sehemu zote nilizohisi kupita ndizo nilizopitishwa mwanzo. Basi nikapelekwa mpaka ukafunguliwa mlango, nikaingizwa ndani ya chumba, nikakalishwa chini sakafuni kabisa, nikavuliwa kile kitambaa nilichokuwa nimefunikwa usoni. Kuvuliwa kitambaa, nikashtuka kumuona mtu kama mimi, akiwa amevaa kama mimi, anafanana na mimi kila kitu, naye akiwa amefungwa pingu mikononi, amekalishwa chini kama nilivyokalishwa pembeni yangu.